Person. Hallelujah. Wewe ni mtu wa thamani sana. Usikubali mwingine akakwambia vyovyote. Wewe ni kitu chema sana. Wewe umeumbwa kulitimiza kusudi. Wewe ni lungu la Bwana na silaha zake za vita. Wewe umebeba majibu ya mataifa. Wewe utakwenda mataifa mbalimbali. Usikubali yeyote akakukatisha tamaa. Usikubali dunia ikakwambia vyovyote. Wewe ni wa thamani sana. Wewe umebeba majibu ya wengi. Naanza tu kukuambia wewe ni wa thamani. Usikatishwe tamaa. Hata kama mazingira yanakukatisha tamaa, wewe usikubali ya kukatisha tamaa. Hallelujah. You may be seated. Majina yangu naitwa, wangapi ni mara ya kwanza kabisa kuniona? Hallelujah. Amen. Naitwa Pastor Winnie Kilemo. I'm a lioness. Simba jike. Hallelujah. Hallelujah. Mimi ni lungu la Bwana na silaha zake za vita. Hallelujah. I am married to one husband, a very handsome man. Hallelujah. Called Dr. Dominic Kilemo. And God has blessed me with the 5 beautiful children. Hallelujah. Ni mama wa watoto watano. So mchapie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Na bado ninalipa. Amen. Kwa kuzaa sio kuchaka. Na kuolewa sio kuchaka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema na baraka zake kwenye maisha ya kwangu. Mungu kuniamini ni mbeba maono wa huduma ya wanawake wa Mithali 31 kwa muda wa miaka 9 sasa, tunaelekea mwaka wa 10. So mchapie Bwana Yesu makofi. Lakini pia ni mbeba maono wa huduma ya vijana inaitwa Youth with Vision kwa muda wa miaka 7 sasa. Hallelujah. Lakini pia ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Hallelujah. Ni mwandishi wa vitabu, nina vitabu viko pale. Kitabu changu cha kwanza kuandika kinaitwa Siri Kuu za Mafanikio. Kuna kopi chache mahali pale. Kitabu cha pili nimeandika kinaitwa Fahamu Haya Kabla ya Kuingia Kwenye Ndoa, kiko pale. Kitabu cha tatu nimeandika kinaitwa Uponyaji wa Ndoa, kiko pale. Kitabu cha nne nimeandika kinaitwa Maombi Yaletayo Majibu, kiko pale, hakipo. Hallelujah. Na vingine vingi viko njiani. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema kukalia viti vyote hivyo sio rahisi. Na hakuna panapo pwaya. So ninataka tu kukutia moyo mtu ambaye uko mahali hapa. Hakikisha unapokufa ufe empty. Die empty. Usife na chochote ambacho Mungu alikupa kukileta kwa watu ukaondoka nacho. Very soon nitaingia studio kurekodi nyimbo. Hallelujah. Na very soon mtaanza kuona movie nikicheza movie. Christian movies. Hallelujah. Watu wasiponisikiliza madhabahuni watanisoma kwenye vitabu, wasiponisoma kwenye vitabu watanisikiliza kwenye nyimbo, wasiponiona kwenye nyimbo wataniangalia kwenye movies. Lazima kwa namna yoyote Kristo ahubiriwe. Hallelujah. Mtume Paulo anasema wengine unamhubiri kwa heri, wengine unamhubiri kwa shari, lakini jambo moja ninalolijua, whether unamhubiri kwa heri au kwa shari, Kristo anahubiriwa. Amen. Masarabosika. So I'm so honored to be here with you today. Mungu akubariki sana kwa kuja. Ninaamini maisha yako yatabaki kama yalivyokuwa. Na nimekuombea. Sijaja hapa kusherehesha, lakini natamani maisha ya mtu mmoja yatoke yakiwa na mwanga. Wewe uliyeinamishwa roho na changamoto za maisha, wewe uliyevunjwa moyo na mahusiano, uliyevunjwa moyo na uchumi, nimekuombea ukinuka hapa utakuwa simba dume au simba jike kwa jina la Yesu.
Amen. Nitakuwa nikizungumza juu ya kijana na mahusiano. Najua wako ambao wako kwenye mahusiano, najua wengine wanatarajia kuingia, lakini maisha huwezi kuyatofauti. You cannot separate life from relationship. Life is all about relating. Wangapi tunaelewa lugha hii? Si kuna karama za lugha? Pokea karama ya lugha kwa jina la Yesu. Haleluya. Huwezi kuyatenga maisha na mahusiano. Maisha ni mahusiano. Sasa tunapoongea mahusiano, watu wanahisi tu mahusiano ya kimapenzi. Lakini yako mahusiano ya namna nyingi, yako mahusiano ya watu na jamii. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa namna hiyo nitatoa kabila za watu kwa ajili yako. Na Mungu hawezi kukupa watu kama hauna neema ya kuhusiana na watu. Amen. Kwa hiyo kuna mahusiano ya watu, jamii na kuzunguka, kanisani, kazini. You need to relate with people. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kwenye kile kitabu cha Yohana ndani sura ya 5, unaona habari za yule mtu ambaye alikuwa kwenye kile kisima, alipelekwa kwenye kile kisima na jamii nyingi ya watu walikuwa wakiponywa, lakini yeye hakuwahi kupona. Na Yesu anarudi anamkuta pale. Biblia inasema hali akijua kwamba amekuwepo pale kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Yeye akasema sina watu. Sina watu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninakaa najiuliza, hivi kweli inawezekana mtu akakosa watu? Kama umezaliwa peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, unaishi polini peke yako? Hapana. Hakuna mtu ambaye hana watu. Ukiona kuna majira huna watu, hebu nenda ka cross check mahusiano yako na watu.
Amen.
Hakuna mtu ambaye hana watu. Ukiona kuna mahali umekaa kabisa huna watu, ina maana kuna mahali ambapo uhusiano wako na watu hauko vizuri. Kwa hiyo tunapoondoka hapa sisi ni vijana, go and relate well with people.
Amen.
Nenda kahusiane vizuri na majirani zako. Nenda kahusiane vizuri na watu wa kazini kwako. Nenda kahusiane vizuri na watu wa barabarani pia. Kuna namna watu tunakuwa tumeokoka kumpita hata Yesu.